Rabaseketeleboshakata. Hii ni tafakari ya wiki na Minister Hery Inocent. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu na kukaribisha katika tafakari yetu ya wiki, na mimi ni Minister Hery Inocent. Ujumbe wetu leo unasema tukamilishe wito wa huduma ile tuliyoipokea kwa Bwana Yesu. Matendo ya Mitume 20:24 inasema hivi, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Haleluya. Kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu kwa watu wote ndiyo kazi pekee ambayo kila mtu amepewa aikamilishe. Hii haina maelezo mengi, inapaswa iwe hivyo kwa kila mtu. Hatukuitwa wala hatukuipokea huduma nyingine yoyote ile ya zaidi ya hii. Swali ni je, unaifanyia kazi hiyo hiyo huduma ulioachiwa uifanye? Huu ndio wito wa kila mmoja wetu. Tumeagizwa kuihubiri habari njema ya ufalme. Ukisoma katika Mathayo 10:7 inasema hivi, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Ili kuufikia ule wakati wa mwisho wa dunia, kila kiumbe na ulimwengu wote ni lazima uwe umepokea na kulishika neno la Mungu, ndio ule mwisho upate kutukia. Ukisoma Mathayo 24:14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hubiri neno la Mungu, tangaza habari njema ya ufalme. Hii ni kwa kila mmoja wetu. Tukamilishe wito huu. Kamilisha wito huu ambao Bwana ametupatia watu wote, ambao ni kuhubiri habari za ufalme. Fuatana na mimi katika ukiri huu. Mimi ni wakili wa Bwana Mungu aliye hai. Nalitangaza neno la Mungu na habari njema ya ufalme kwa kila kiumbe ulimwenguni mote. Ee Roho Mtakatifu, nijaze ujasiri, nitie nguvu ya kusimama kwa ujasiri na kutangaza neno lako. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nimefanikiwa na wengi nawaongoza katika njia njema yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe na ukawe na wiki njema.